Unakuta watu walikuwa wanakuombea, wanakupigia kelele utoke, alafu ukishatoka unaanza kuja kuongea ushuzi, yani unakuja kuongea ujinga. Ai, bana wa Tanzania ina watu ambao sijui akili wamekalia ama wamefanya nini. Sasa jana Niffer alikuwa anaongea nini? Alikuwa anaongea nini Niffer sasa jana? Ah, juzi hiyo kabla Niffer achiwe jana. Mama alikuwa na kikao. Sijui ndo rais wa wapi, alikuwa na kikao na wazee wa Dar es Salaam. Kwanza wale sio wazee, wale ni wajinga ambao wamezeeka. Wale sio wazee wa Dar es Salaam, ni wajinga ambao wamezeeka. Na ndo waamini ni wajinga ambao walikuwa wamezeeka, ni wajinga ambao wamezeeka. Kila hoja ambayo ilikuwa inatolewa pale ya upuzi, mtu anajaribu kujustify ujinga. Wajinga ambao wamezeeka wanapiga makofi. Unapiga nini makofi? Mtu anasema eti nguvu ambayo ilikuwa inatumika pale, mlitaka itumike nguvu gani? Alafu unapiga makofi wakati mamia ya watu wameuliwa. Yaani Tanzania ina wapuzi wengi mazee. Ai, Tanzania ina wajinga. Tanzania ina wajinga. Tanzania, mna wajinga wengi sana. Wengi na mmezeeka, wajinga wengi ndo wamezeeka. At least sasa hivi vijana ndo wanaamka amka, wanajaribu kutetea, lakini Watanzania, ay. Wazee ni wengi ambao ni wajinga. Alafu mpuzi mwingine anaanza kuleta issue inakaa kama ni ya dini, wakati issue sio ya dini. Nasikia mtu mzima tu ana akili zake na ndevu zake, kitambi, kitumbo kimemea, anasema eti mwambieni Mange Kimambi kama kweli issue sio ya dini, mwambieni asimamishe basi, asimamishe au maandamano, wamwambie eti Mange Kimambi asihamasishe maandamano ambayo ni ya tarehe 25, sababu ni Christmas, ni siku ya Wakristo. Wewe una akili nzuri wewe. Una akili nzuri. Nani alisema Christmas ni ya Wakatoliki kwanza? Christmas ni siku iliyozaliwa nabii wenu. Sijui alikuwa anaitwa Isa ama alikuwa anaitwa sijui nani. Isa bin nani? Isa bin sijui Mariam. Hata wewe hiyo sikukuu ni yako. Bwege wewe, matako.